الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa الأدب المفرد للإمام البخاري رحمة الله تعالى عليه، tulimalizia katika darsa iliyopita kuzungumzia mlango man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza na mlango babun ad-du'a 'inda as-saffi fi sabilillah. Ad-du'a 'inda as-saffi fi sabilillah. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: ساعتان تفتح لهما أبواب السماء، وقل داع ترد عليه دعوته حين يحضر النداء والصف في سبيل الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi ni mawquf wa huwa fi hukmi almarfu'. Aliwafundisha masahaba wake nyakati ambazo dua ni zaidi kukubaliwa na sehemu ambazo dua ni zaidi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Athar ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu. Na Sahal ibn Sa'd yeye ni sahaba na baba yake pia ni sahaba. Wa huwa akhiru man mata min as-sahabati bil Madinati sanata 91. Na Sahal ibn Sa'd ndiye sahaba wa mwisho kabisa kufariki Madina. Katika masahaba waliokuwa Madina, yeye ndiye wa mwisho aliyefariki katika mwaka wa 91 baada ya Hijra. Hadithi hii yatuelezea, au athari hii yatuelezea sehemu ambazo dua hukubaliwa. Na katika athar akasema waqalla da'in turaddu alayhi da'watuhu, bimaana zaidi hukubaliwa dua kuliko kurejeshwa katika nyakati hizi. Wakati wa kwanza aliotaja ad-du'a baina al-adhani wal-iqama, kuomba dua baina ya adhana na iqama. Faqalla da'in turaddu da'watuhu idha da'a baina al-adhani wal-iqama, ni uchache sana mtu kurejeshewa dua yake ikawa itaambulia patupu baina ya adhana na iqama, bimaana zaidi dua kubaliwa. Na hii yatuonyesha kuwa kibora wa kile ambacho atakifanya Muislamu baada ya kuswali nawafil baina adhan na iqama katika zile swala ambazo zina sala nafila ni kujishughulisha na kuomba dua zaidi baina ya adhana na iqama. Atakikana Muislamu ajishughulishe na kuomba dua kwa sababu ndiyo wakati wa kukubaliwa dua. Na hapa ndio tuona wale ambao huisoma Quran baina ya adhana na iqama Ni jambo la juzu na lina thawabu, lakini bora zaidi lau kama wangejishughulisha na dua kuliko kusoma Quran kwa wakati ule, sababu ndio wakati wa kukubaliwa dua. Tutaona wengi katika watu wakati ule ndio wajishughulisha zaidi na kusoma Quran, na si kitu kibaya, ingawa tusema kibora zaidi wakati ule ni mtu kuchukua ile fursa na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika khairi ya dunia na akhira, baina ya adhana na iqama. Na hapa tukukumbushana hasa tulab alilm, wanafunzi ambao tutarajia nahsibuhum wallahu hasibuhum, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao ni zaidi kutakabal dua zao kwa kazi kubwa wanaoifanya kutafuta ilmu. Wao watatumia fursa hii kuwakumbuka ndugu zao, haswa katika wakati huu wa ukame. Watu wakumbukane katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asahilishe, ateremshe mvua. Nasallallahu an yasqiyana suqiya rahma la suqiya adhab. Kadhalika الدعاء وقت تلاقي الرماح في ساحة القتال, wakati safu mbili zinapokutana za Waislamu na kufar katika vita jihad fi sabilillah, wakati ule dua pia hairejeshwi. Ala al-abdi an yukthira min ad-du'a taliban min Allah khayra ad-dunya wal akhirah, ni juu ya mja akithirishe sana kuomba dua. Na hili swala twalihimiza kwa sababu twaishi katika asri wengi katika watu wameisahau silaha ya dua. Wengi sana, wengi sana katika watu aona kuwa ni kwa ujanja wake na kwa hikma zake ndio yuwapata anachokitaka, akasahau silaha kubwa kabisa ya mu'min ambao ni silaha nini? Ya dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala daima. Na jana tulitaja hadithi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hughadhibika kwa yule asiyemuomba. Kwa hivyo ili kujiondoa katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا سعد بن أوس عن بلال بن يحيى عن شتير بن شكل ابن حميد عن أبيه قال: قلت يا رسول الله علمني دعاء أنتفع به. قال: قل اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر منيي. صحابة amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, allimni duaan antafi'u bihi, nifundishe dua ambayo nikiomba nitanufaika. Na sana utakuta masahaba wakiuliza swali kama hili, na nafikiri tuko pamoja katika durusi zilizopita tukasoma ahadith kuwa masahaba humtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundishe dua, kama hadithi tuliyosoma, Allahumma ighfirli warhamni warzuqni wahdini. Sahaba alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundishe dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba adhiya ambazo ni katika jawami, yani azungumza matamshi machache lakini ndani yake imebeba maana kubwa sana. Na tukasema kuwa mara nyingi ukakuta dua zetu tunazoziomba hazina faida kubwa ndani yake, kwa sababu hatushikamani na zile dua alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama tutashikamana nazo zile alizozifundisha Mtume sallam, zina baraka zaidi na ni zaidi kukubaliwa kuliko dua yoyote nyingine anayoitunga mtu mwenyewe. Na hakuna shida Ambayo mmoja wetu anayo haiko katika adhiya alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni mambo ya deni, Mtume sallam ametufundisha dua wakati tuna deni. Ikiwa ni dhiki, Mtume sallam amefundisha dua wakati wa dhiki. Ikiwa ni jambo lolote la kidunia na akhira, Mtume sallam amefundisha adhiya alayhi salatu wassalam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qul, Mtume sallam akamwambia yule sahaba, sema Allahumma afini min sharri sam'i. Kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuafu kutokamana na shari ya sam'i, ya masikizi yake, yani samaa alghiba maa alfujuri walkadhib, kusikia maneno ya kusengenya, kusikia maneno machafu, kusikia maneno ya uongo. Allah aepushe masikizi yako kutokamana na mambo hayo. Wa basari, ay min sharri basari, wa huwa kha'inatul a'yuni wa ghayruha min ma'asi an-nadhar. Na shari ya macho ni khiana ya macho, kutizama haram, na yote yaingia katika haram ambayo haijuzu kuyatizama. Kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na shari hiyo. Walisani wa qalbi, na shari ya ulimi yajulikana, kutamka maneno machafu, kuzungumza uongo, kusengenya, kupeleka umbea huku na huku, na yote yanayofungamana nini na shari ya ulimi. Kadhalika shari ya moyo. Wa sharri maniyi, wa huwa an yaghliba almaniyu alayhi hatta yaqa fi zina au fi muqaddimatihi. Na najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya maji yangu, manii yangu, yani bimaana yale manii yasikughilibu kiasi cha kuwa utakwenda kufanya uchafu wa zina ama vitangulizi vya uzinifu, waliyadhu billah. Yani a'idhni min sharri farji wa ghalabati almani alayya hatta la aqa'a fi zina wan-nadhari ila almaharim, niepushe na shari ya tupu yangu na kughilibiwa na manii ili nisiweze kuangukia katika zina na kutizama kilichokuwa haramu. Waqila, na wengine katika wanaovyoni wasema wa min sharri maniyi huwa jam'u almaniyati bifathi almim almaniyya, ay min sharri almauti, ay iqbid ruhi ala amalin salihin la ala amalin qabih. Bimaana nipe kifo kizuri, uniepushe na kifo kibaya, kufa katika hali ya kuwa mtu afanye uovu ama uchafu. Sallallahu alaihi wasallam. Ma yukhadhu min alhadith, yanbaghi lilmuslimi an yasta'idha billahi min ash-shurur allati dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith. Yatakikana kwa Muislamu ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari hizi alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika fihi targhib fi ad-du'a al-ma'thur 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Twahimizwa katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu aweza kufanya mema na yuwaweza kufanya maovu kama mwanadamu, na yale maovu anayoyafanya yatokamana na viungo katika viungo vya mwili wake, moyo, ulimi na vinginevyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya kusikia kwetu, kuona kwetu Na pia kutamka kwetu na nyoyo zetu, kila kiungo. Allah atuepushe na shari zake. Tumeeleza sharru sam' an yamila ila sama'i almuharramat ala ikhtilafi anwa'iha. Shari ya masikizi ni kule mtu kumili katika kusikiliza yaliyoharamishwa kwa aina zake mbalimbali, kasamai alati lahu wa sama'i alkalimat alfahisha, kalimat alshirk, wa sama'i alghiba والوقوع في أعراض الناس سرا وجهرا. Kama mtu kusikiliza ala za mziki. Na leo wapo waliohalalisha mziki katika watu wanaojinasibisha na ilmu, sema halal kusikiliza music. Usijaribu kusikiliza mtu kama huyo, chana naye, maana polepole utaingia mpaka katika uchafu na ufiski. Na wengine wakaita nyimbo kwa jina ambalo si lake, kwa sababu siku hizi ili uhalalishe jambo liite ni la Kiislamu. Kama kwa mfano Albanku Islami, benki ya Kiislamu. Ukisema Kiislamu ushahalalisha, hata kama kuna riba na nini haina neno. Sasa kula riba, kula kila kitu, sababu shaitwa banki Islami, sio? Hata samaki pia ukitaka kuuza, kwa vile hawajui hawa mabwana pia wasema dhubiha ala tariqatin islamia, samaki amechinjwa katika njia ya Kiislamu. Nini auze samaki? Samaki achinjwi babangu, waandika katika mikebe ya jamaa. Na wengine akitaka kuuza nyama yake atabandika, haswa katika nchi za kikafiri utakuta kuna ile muhuri wa kuwa nyama inauzwa hapa nini ni halali, si ile tu wataka wewe utawekewa, kama ni kweli kama ni urongo, Allahu a'lam, lakini wao waweka kwa sababu wajua ndio tarwij na kupata kuvutia wateja. Na leo jambo la hatari kabisa kuziita nyimbo anashid islamia. Anashid islamia, hakuna kitu kama anashid islamia. Uislamu hauna nyimbo eti nyimbo zikiitwa za Kiislamu zitakuwa ni halali kusikiliza, la. Na hii walianza polepole, mwanzo bila zana za mziki, sasa hivi wametia zana za mziki haswa kama blues vile. Kuna mmoja kijana huku huimba, mwanzo ilianza anashid. Juzi mmeona klipu moja jamani, onyesha bana hii anashid pia. Jamaa yuko baharini aimba bana, yuwachezesha na mikono kama rapu, mara geuka nguo mvaa hivi, mara mvaa vile, mara mvaa kanzu, mama mama kuna kama we mama. Basi kisha wakiojiwa, tumeona vijana wa Kiislamu waathirika. Kuna wale walikuwa watii mama zao, sasa watii mama zao. Ansikia nyimbo hakuna kama mama, sio? Haikutosheleza aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, wala haikutosheleza hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukutosheleka na Quran na Sunna mpaka tutunge nyimbo kisha tuseme ndio zile waathiri kwa njia gani? Shaitani asitudanganye, na hawa ambao wafanya kazi na shaitani pia wasitudanganye. Siku hizi ni biashara wafanya wao wenyewe, washasema na washatangaza kuwa mkiwa na harusi pia tuiteni tuwatumbuize. Na wao wasema kuwa ikiwa mtawatoa watu kwenye nyimbo mwambia haram, basi wapeni nini badala yake. Mimi nishasikia mmoja asema hivyo, sio wampokonya mtoto kisu kisha wamwambie usishike kisu, mpe peremende. Sasa itakuwa nitembe na peremende mfukoni, sio? Kila ndako mimi nina peremende tu mfukoni. Kimwona mtoto anshika jiwe, mwambie hebu leta hili jiwe litupe, shika peremende. Hili jiwe kakando, ukilishika nitakutandika. Upo wakati mwingine watumia njia hiyo. Hili jiwe litakudhuru mwanangu, Hiki kisu kitakudhuru, wachana nacho. Au ukimpa kila siku peremende, kila siku atashika kisu. Ajua nikishika kisu nitapewa peremende badala yake, sio eh? Siku nyingine kikoto, siku nyingine peremende, siku nyingine maneno makali, sio? Hiyo ndiyo tarbia. Msidanganywe na hizi diayat za kiongongo.
Na huyu anayezungumza hivi wafikiria mtoto wake atakibeba kisu ampa peremende. Muongo tu. Nini ili kuhalalisha kile ambacho si cha sawa. Tayib, nyinyi mmeharamishia watu mziki, mkatoa na dalili kuwa ni haramu. Badala yake nini? Nahnu naqulu kama qala Sheikh Al-Albani, Al-Qur'anu khairu badil. Hakuna badala bora kama Quran. Sikiliza Quran, utapata utulivu katika moyo wako. Hakuna zaidi ya Quran. Na saatan fasaa, utaka kusoma mashairi, soma mashairi, si haram, lakini si kwa naghma hizi wanazozifanya kama muziki kabisa. Na sasa hivi mpaka adhkar pia zimekuwa zaimbwa, radhitu billahi rabban, kisha yatiwa na mziki ndani. A'udhu billah, nyimbo. Na nyote mkubaliana mimi, yule ambaye ashasikia radhitu billahi rabban kisha apigwa mziki ndani yake. Mziki na adhkara zilizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa ni istihza na kutupa mipaka katika uovu. Hii ni katika shari ya masikilizi. Ukisikiliza, muombe Allah akuepushe na shari hii. Hii ni shari. Walianza polepole, wakaona kusikiliza peke yake haitoshi, wakaingiza na video. Sasa wanafanya acting, huku ile nyimbo yapigwa, huku watu wafanya acting, halafu yatolewa clip. Kisha yule ni kama waimbaji, yani ni copy vile waimbaji wanavyofanya na wao pia wafanya vile vile. Hawataki kuachwa nyuma, hawataki kuachwa nyuma. Sababu yule mwimbaji watoka kwenye clip yake, kisha yeye waimba na action zile anazozifanya, kama na bendi lake la kucheza, na huyo ana bendi la wajinga wajinga wake wale. Kama yuimba kuhusu mama na nini, utamwona mtu huyo na mama na mwanamke hivi ndio mama, yani ko naye na nini, ushaona. Na kama aimba kuhusu vijana, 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 vijana waimba sasa, vijana wa sunna, sio? Wewe uko kwenye sunna, vijana wa sunna, na yule kijana wa sunna onyesha beba vitabu eti aganyiza barabarani, hata kama ni kweli kwa mfano. Sasa hii itaingia kwenye nini? Kwenye riya. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wallahi ikhwani, yule anayefanya amali bila ya kuvutwa na video wala nini, pia iwajiogopea nafsi yake ria. Kef yule ambaye iwajitoa kwenye video, ndio ikafikia leo. Juzi juzi nimetumia, kuna mtu amenionyesha clip ya vijana wametoa kadi za adhkar. Kadi za adhkar zatolewa kutoka zamani, lakini hizi kadi za adhkar wasema tunaanza kutoa, kwa hivyo kama una mchango wowote waweza kuchangia. Mmeona hii clip? Kisha waonyeshwa wako msikitini wafanya nini? Waganyiza. Maskini wallahi, maamuma wale wankuja wanchukuliwa pia kwenye clip. Mtu ankuja kuswali anchukuliwa kwenye clip. Jamaa onyesha waganyiza. Kisha yule kijana anayezungumza kaketi kwenye kochi moja la fakhri kabisa na nini, azungumza aeleza, basi sisi tutafanya project ya kutoa vikadi. Eja jamani, pia vikadi pia mwataka video, vikadi pia wataka video. Haya yote yafanyika. Huu mwisho utakuwa ni usanii tu, kama vile wanavyofanya fusaq katika waimbaji. Wallahu almusta'an. Hadha min sharri as-sam', katika shari ya masikilizi. Kusikiliza mpaka waenda katika shari kama hizo. وهكذا البصر ما ينظر به الإنسان إلى ما لا يجوز له من المناظر المحرمة كالنظر إلى النساء الأجنبيات، كما kutizama wanawake ambao ni haram kuwatizama. Hii ni katika shari ya kuona, iwe ni katika masoko, iwe ni katika njia, iwe ni katika sehemu ambazo wanawake sana huenda. Kullu hadha sharrun yasduru min albasar. Sallallahu yuafina min sharri albasar. Ingawa vikitumiwa viungo hivi katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, natija yake ni manufaa makubwa sana kwa huyu mwanadamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu viungo hivi iwe ni sababu ya yeye kutafuta ilmu, kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake.
Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kusikia, kuona na nyoyo. Hivi ni viungo ambavyo mwanadamu hutumia katika kutafuta nini? Ilmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Kwa hivyo vikitumika katika njia ambayo sheria imeamrisha, faida yake ni kubwa sana, lakini vikitumika kwa njia ya shari, wal iyadhu billah, basi yule mwanadamu atajiletea madhara makubwa katika nafsi yake kwa sababu hiyo. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.